Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Asasi mbalimbali zinazojishughulisha na masuala ya utetezi wa haki za binadamu nchini zimependekeza sekta za mahakama na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kujengewa uwezo ili kukabiliana na vitendo vya utesaji wa watu hapa nchini. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa pamoja wenye lengo la kuona namna ya kukabiliana na vitendo hivyo, asasi hizo zimesema wapo watu wengi ambao wamepata mateso yaliyosababisha kudhalilisha utu wao na kukosa haki zao kutokana na kutofahamu sheria.
Kwa hiyo kujengea uwezo kwa mara ya kwanza ni kwamba wanahitaji kupewa fungu ili waweze kufanya hiyo kazi. Lakini la pili, wanahitaji pia kila baada ya muda kuweza kukutana na wadau mbalimbali, kwa sababu swala la utesaji sio swali rahisi sana, ni swala ambalo lina sura nyingi. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mwanasheria peke yako, huwezi kulishughulikia swala la utesaji peke yako, unahitaji watu wa sekta nyingine. Kwa hiyo ujengewaji wa uwezo ni pamoja na kujua masuala ya forensic evidence, kuweza kujua masuala ya counseling, kuweza kujua jinsi gani hawa watu wanahitaji jambo lipi la ziada ukiacha haya ambayo tumekuwa tukizungumza ya kwenda mahakamani.
Matukio kama haya yanapotokea yanarudisha nyuma haki za binadamu, kwa sababu mtu anapokamatwa hapo akateswa, maanake hata ule uhuru wa kujieleza unakuwa haupo. Kwa hiyo umekiuka haki nyingine, lakini pia umekiuka ile haki ya mtu kuwa sawa au kutendewa haki katika vyombo vya dola. Kwa mfano, mtu anakamatwa ukamtesa, wakati mwingine anaweza kakiri kosa ambalo silo lake.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi za serikali zinazofanya shughuli zake kwenye nyumba za kupanga nchini zimeonywa kuhusu kukaa muda mrefu bila ya kulipa madeni wanayodaiwa, kwani kufanya hivyo kunasababisha kuondolewa kwa nguvu na vitu kupigwa mnada ili kufidia deni husika. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la kutoa vitu nje kwa moja ya taasisi ya serikali ambayo inadaiwa fedha za pango bila ya kulipwa kwa muda mrefu licha ya kukumbushwa mara kwa mara.
Anawaambia wateja sasa hivi tumeshaanza na mawizara, wateja walipe madeni, walipe, wasisubiri usumbufu wa namna hii kama tunaofanya leo hapa. After all, mawizara tumewapa muda wa kutosha toka rais atoe agizo hili kwamba kila mtu alipe kodi, kama halipi muondoeni. Tumewapa muda almost sasa hivi ni miezi 8.
Hawa Wizara ya Kilimo wameshindwa kulipa kodi katika jengo NHC au Shirika la Nyumba la Taifa. Deni la Wizara ya Kilimo ni milioni 187 na 252,676.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha wanasheria wanawake nchini Tanzania TAWLA kimeshauri kuongezwa kwa bajeti ya afya ya uzazi hadi kufikia asilimia 20 ili kukabiliana na changamoto zinazojitokeza ikiwemo umbali wa vituo vya afya vya kujifungulia akina mama. Mkurugenzi wa TAWLA Bi Tike Mwambipile ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano uliowashirikisha viongozi mbalimbali ngazi ya kata kwa lengo la kuona namna bajeti hiyo inavyotekeleza kazi hasa kwa wanawake wa vijijini.
Ifike sehemu ambayo kama nchi mama anapopata ujauzito afurahie ile hali na jamii inayomzunguka ifurahie ile hali. Tuhakikishe kwamba ili swala zima la bajeti inapoongezeka manake itafikia kila sehemu. Na tunasema kwamba okay, leo tumeitisha viongozi au watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumefanya hii semina katika mkoa wa Mwanza na tuna plani kufanya hii semina za namna hii katika mikoa mingine ili iweze kufikia hata vijijini na katika maeneo yote ambayo yako pembezoni.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.